Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Yes, mtazamaji wangu, huyu ni Pastor George Kefa Morara kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center katika mji wa Ongata Rongai, Nairobi, Kenya. Niko hapa kukuletea kipindi ambao kinaitwa Ukombozi wa Yesu, ambaye nitaanza siku ya leo na kitaendelea every week, na najua kwamba Mungu anaenda kukuweka huru, maana hii kazi ni kazi ya Mungu ambaye Mungu ametuita na ili tukaweke watu wake huru. Na naposema ukombozi wa Yesu Kristo, sio mimi naenda kuponya, kubariki, bali ni Yesu Kristo ambaye aliyetuita na yeye ndiye anaenda kutenda mambo makubwa katika kipindi ambaye tunaanza siku ya leo. Kanisa letu linapatikana katika mji wa Ongata Rongai, na ni vile nimesema ni Redeemer Evangelical Center, na tuko pale Serengei Estate, ama ukitoka Masai Lodge first entry ndiyo hapo utatupata, na hapo unapofika hiyo kona ya Serengei teremke tu direct, utaona kibao, na hapo hapo ndio kanisa ya Redeemer Evangelical Center iko. Kwa hivyo umekaribishwa tunapoanza hiki kipindi, na najua kwamba Mungu anaenda kukubariki. Kwa hivyo ni ukombozi wa Yesu Kristo, na hivyo ninapoongea habari za Yesu Kristo, Yesu amekuja kutukomboa, kutuweka huru, maana hata mimi ndiye aliyenikomboa kabla sichamjua. Nilikuwa napitia mambo mengi sana, hata magonjwa, lakini wakati nilijulishwa habari zake na nikamkubali, na hivyo ndio akaniponya na akaniokoa na akaniita, na leo pia naona ananitumia ili kufungua watu wake na kuwaponya na kuwaweka huru. Na siku ya leo tunaenda kuona katika kitabu cha John chapter 10 verse 10. Biblia inasema hivi, John chapter 10 verse 10. Ninapoenda kusoma inasema hivi: the thief comes only to steal, kill and destroy, and I have come that they may have life and have it to it in its full or abundance. Hiyo Biblia inasema kuhusu habari za shetani. Yeye alikuja kuiba, kuua na kuangamiza, na Yesu naye alikuja kupatiana uhai na uhai tele. Na habari hizo za ukombozi wa Yesu Kristo, naongea kuhusu kukombolewa na kuwekwa huru. Kuna watu ambao wanayepitia taabu na shida ambao zimeletwa na shetani, na wamekuwa na magonjwa, wamekuwa na shida ya ndoa, kazi, wamefika mwisho, na wengine pia hawana amani wanapolala. Na tunaona kwamba shetani yeye alikuja kuiba, kuua na kuangamiza, na Yesu amekuja kuleta ukombozi na kutuachilia huru. Na hivyo ndio imesema kwamba amekuja kutuweka huru, na ndio nakuletea ukombozi wa Yesu Kristo. Na katika John chapter 14:6, yeye ndiyo njia, ukweli na uhai. Yeye ndiyo njia, ukweli na uhai. Na zaidi uangalie kwamba hapo imesema uhai. Yeye ndiye anayetupatia uhai. Kuna watu wanaishi katika ulimwengu huu lakini hawana uhai, hata kwao hawawezi kujulikana, hawapigiwi simu kwa sababu shetani amewakamata na amewafunga katika vifungo, na ni kama kwamba hawako na uhai. Lakini ukimpokea huyu Yesu Kristo utapata kwamba unaanza kukombolewa, hata utapata kibali, hata unapata kwamba kuna mambo ambaye itatendeka, unajulishwa. Lakini kuna watu maisha yao hata hawajulikani, kuna maisha yao imefungwa, wako katika kifungo. Lakini unapompokea Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu, unaona kwamba maisha itaanza kubadilika, maisha itaanza kuachiliwa huru. Na hivyo ndio inasema kwamba katika John 14:6 inasema kwamba yeye ndiye njia na ukweli na uhai.
Uhai ambaye anatupatia wala ambaye tulikuwa tumepotea hatuna mwelekeo, akatupatia mwelekeo. Wala ambaye tulikuwa tunaishi katika magonjwa akatupatia uponyaji. Wala ambaye tulikuwa tumefika mwisho tukapata tumaini, maana yeye ndiyo tumaini letu, yeye ndiyo mkombozi wetu. Na hizi habari naikuletea ni kwamba Yesu anaenda kukukomboa, Yesu anaenda kukuweka huru, Yesu anaenda kubadilisha maisha yako. Nimeona Mungu akinitumia kubadilisha maisha ya watu, wengine wameponywa, wengine wamewekwa huru. Na siku ya leo ninapoongea na wewe, najua kwamba baada ya hiki kipindi naenda kukuombea na Mungu anaenda kutenda mambo mengi katika maisha yako. Hizi vipawa hatukupata tu, ni Mungu alituita, na imeandikwa katika Biblia, na tunaenda kusoma katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 12 verse 4 mpaka 11. 1 Corinthians ambaye tunaenda kusoma na tuone mahali pale inaongea nini kuhusu vipawa. Nataka uelewe ukombozi wa Yesu Kristo. Yesu aliinua watumishi wa Mungu ili wafungue wengine. Katika hiyo 1 Corinthians chapter 12 kuanzia ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: there are different kinds of gifts but the same spirit. Kuna aina ya vipawa mbalimbali lakini inapeanwa na Roho ule mmoja. There are different kinds of services but the same Lord ambaye ni Yesu Kristo. There are different kinds of working but the same God works all of them in all men. Now to each, number 7 ndio nataka number verse 7 ndio nataka ukashike, maana hii kipindi ni ukombozi wa Yesu Kristo. Ndio kajue kwamba sisi ambaye tunaenda kukuombea, sisi ambaye tunaenda kukutana na wewe katika iwe ni Facebook, iwe ni YouTube, tutaenda kukuombea na maisha yako itabadilika, kama vile nasi tuliombea na watumishi wa Mungu ambaye tulikuwa tumekata tamaa, tulikuwa tumefika mwisho katika magonjwa, na mahali ambao nilipojulishwa kuhusu ukombozi wa Yesu, ndio nikaenda mahali pale, na ile magonjwa ambayo nilikuwa nao nikaamini kwamba kuna Mungu anayeponywa, na hii ndiyo faza ambaye nilisomewa na nikaamini na Mungu akaanza kutenda kazi, na kisha baadaye baada ya kuhudumu na kumtumikia Mungu naye akaniita. Kwa hivyo verse 7 inasema, now to each one the manifestation of the Spirit is given for the common good. And verse 8, to one there is given through the Spirit the message of wisdom, to another the message of knowledge by means of the same Spirit, to another faith by the same Spirit, to another gifts of healing. Hiyo ndiyo na hapo unasikia kwamba kwa wengine vipawa zikapeanwa za ukombozi by the same Spirit, kwa ule Roho mmoja. Na verse 10 inasema kwamba to another miraculous power, kutenda miujiza. Maana na nimekuambia kwamba sisi sio sisi tunayetenda miujiza, ni Yesu aliye ndani yetu. Maana alisema tukiwa ndani yake naye akuwe ndani yetu, chochote tutakayoomba atatupatia na atatutendea. Kwa hivyo ni vipawa ambavyo vimepeanwa na ule Roho mmoja ambaye anayefanya kazi, na to another prophecy, vipawa ya kutabiri, na to another distinguishing between the spirit, to another speaking in different kinds of tongues, kuongea katika ndimi, to still another the interpretation of tongues, kutafsiri ndimi. And all these are the work and the same Spirit. He gives them to each one just as he determines. Yeye anapatiana kama vile anaona. Kama mimi nilipokuwa kanisani nikaanza kumfuata Mungu, na baadaye nikapata kwamba nimeanza kuhudumu, na kisha baadaye akaniita, na kuanzia pale nikaanza kuhudumia watu, na watu wakaanza kuponywa na kuwekwa huru, na tunaona kwamba Mungu anaendelea kutenda mambo makubwa. Nawe najua kwamba mahali uliko unapitia mambo mengi sana katika maisha yako, lakini kuna Yesu anayeponya, kuna Yesu anaokoa. Katika Matthew 11:28 inasema wale ambao wamelemewa na mizigo mbalimbali, wale ambao wamefunganishwa nila ya mizigo mbalimbali, Yesu anasema kwamba kujeni kwangu nami nitawaponya, nami nitawapumzisha ile mizigo. Yesu Kristo amekuja kuokoa wanadamu. Mwanadamu wa kwanza aliharibu, lakini Mungu hakuachilia mwanadamu. Mungu alifuatilia mwanadamu, ndio Yesu Kristo akakuja, na hivyo ndio tumekombolewa na tumekomboa wengine. Na najua kwamba yale ambayo unaipitia, iwe ni magonjwa, iwe ni taabu gani, iwe ni shida gani ambayo unaipitia, kuna Mungu wa mbinguni anayeponya, kuna Mungu wa mbinguni Okoa. Wengi wameenda kwa waganga, lakini kule ndio shida zinaongezewa zaidi. Wengine wameenda kwa kimila, lakini pale ndio shida zinaongezewa zaidi. Lakini wale ambao wamemkimbilia Yesu Kristo wamepokea ukombozi wa Yesu Kristo, wameponywa. Wengine wale ambao wamekwama katika kazi wamepokea kazi, na wengine wale ambao wamepitia taabu na shida, wamezunguka katika magonjwa mbalimbali, wakienda hospitali hii na hii, baadaye wanaambiwa kwamba magonjwa hayaonekani, lakini Mungu amewatendea, amewakomboa na ameweka huru. Na wewe ambao unayepitia mambo haya, labda usiku haulali, kuna Yesu anayeponya, anaokomboa ili upate usingizi. Kuna wengine ambaye mnayenyongwa, katika jina la Yesu ndio tunakemea mapepo, na mapepo inaachilia watu, na watu wale wanawekwa huru. Na Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uhai. Yeye ndiye amebeba uhai wetu, tunaishi kwa sababu ya Yesu Kristo. Na kina roho, hakuna roho ambaye itakainuka kinyume chako, ambaye unaita jina la Yesu itakayefaulu katika maisha yako. Kila roho haina uwezo ukiwa na Yesu ndani yako, maana yeye ndiye mkombozi wako, yeye ndiye anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Na tunapoingia katika kitabu cha Acts chapter 3, Acts chapter 3, tunapoona katika kitabu cha Acts kuna mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete na alikuwa amewekwa pale kwa mlangoni, na siku moja Petero na John wakiwa kwenda katika maombi katika masaa ya saa 9, na pale wakapata ule mtu amekaa pale katika ule mlango ambao unaitwa Mzuri, na yeye alikuwa anatarajia kwamba wale watumishi wa Mungu wampatie pesa, lakini Petero na John wale ambaye walikuwa wanaenda kuomba wakati ambaye walikuwa mahali pale, ule aliinua mkono ili angaa apate kitu kutoka kwao, lakini wakamwambia kwamba kila ambacho tuko nacho ndicho tutakaye kupatia. Na ni nini ambaye walikuwa nacho? Ni kila ambaye Yesu ameweka ndani yao, roho ya kukomboa, roho ya kutenda miujiza, roho ya kuinua. Hiyo ndicho walikuwa nacho. Watumishi wa Mungu wamebeba baraka, watumishi wa Mungu wamebeba uponyaji, watumishi wa Mungu wanaweza kukupeleka kiwango kingine, watumishi wa Mungu wanaweza kukufungua, maana Yesu ndiye anayetenda kazi ndani yao, wala ambao wameitwa na Yesu Kristo. Na hapa tunaona kwamba ninaweza soma kwa haraka. One day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer, at 3 in the afternoon. Now a man crippled from the birth was being carried to the temple gate called Beautiful, where he was put every day to beg. Alikuwa anawekwa mahali pale kila siku kuomba, from those going into the temple, kwa wale ambaye walikuwa wanaenda pale kwa hekalu kuomba. Kwa hivyo yeye alikuwa mahali pale, kazi yake sio kuomba, bali yeye alienda mahali pale ili aongojee wale ambaye wanaenda kuomba, ili angawa wamepatie pesa, lakini ndani yake hakuwa anajua kuna mkombozi ambaye anayeponya. Na hiyo siku nashukuru Mungu kwa sababu Petro na John walipitia mahali pale, na ule jamaa alikuwa mahali pale, yeye kazi yake ni kungojea watu, hakuingia kanisani, lakini alikuwa mahali pale. Kuna mtu ambaye labda umezuiliwa, shetani anaweza kukuzuilia hata kuingia kanisani. Unakaa pale nje na unateseka, lakini siku ile ambayo utaingia na ukapatane na Yesu Kristo, hapo ndio maisha yako itabadilika. Kuna watu wamezuiliwa, wanataka kuenda katika nyumba ya Mungu lakini wamezuiliwa. Kuna watu ambaye hata kusoma neno la Mungu imekuwa ni shida, hata kwa nyumba yako kuangalia runinga ya kipindi cha ukombozi ama kipindi cha mahubiri inakuwa ni shida, maana shetani anajua kwamba the moment unajiconnect na mbingu, hivyo ndio maisha yako inafunguliwa. Huyu mtu alikuwa mahali pale, kazi yake ni kupata fedha na anaendelea kuteseka, maana shetani ataendelea kukutesa, lakini kama angeingia ndani angejua ni nini ambayo kinaendelea pale ndani, na asiwa anaomba pesa mahali pale. Na tunaona hapa mahali ambaye anaomba. Then the man gave them his attention, expecting to get something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I have I give to you. In the name of Jesus of Nazareth, walk." Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. He jumped to his feet and began to walk. Then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. Amina. Unaona, Peter akamwambia kila ambacho tuko nacho ndio tutakupatia, fedha na dhahabu hatuna. Na hivyo ndiye akamwambia katika jina la Yesu wa Nazareti, amuka utembee. Na ule akaamuka, akamshikilia Petro, akamshikilia na akaamuka na akaanza kutembea. Lakini kama angempatia fedha zile zingeishia pale tu na aendelee kukaa katika ile hali. Yesu ndiye anayekomboa, Yesu ndiye anaweka huru, hakuna mwingine. Waganga wamefunga watu, wameenda, umepeleka pesa zako mahali pale, ndio zimefungwa zaidi. Wengine wakapeleka machina pale, ndio nyota zikachukuliwa. Wengine wakaenda pale, ndio maisha ikabadilika zaidi. Lakini kuna Yesu ambaye anayekomboa, anayeponya, anaokoa. Angalia vile Petero na John walikuwa wanaenda, na ule mtu anakaa mahali pale kila wakati. Wakamwambia kwamba fedha na taabu hatuna, lakini kila ambayo tuko nacho ndio tutakaye kupatia. Na kila ambayo walikuwa nayo ni ukombozi wa Yesu Kristo. Ndio wakasema katika jina la Yesu amuka na utembee, na akamshikilia na akatembea, na ule mtu akafunguliwa kutoka mahali pale akaanza kutembea. Kwa hivyo Yesu ndiye anayekomboa, ndiye anayeponya, haijalishi yale ambayo unayepitia. Siku ya leo nataka nikutie nguvu, nikakuambie kwamba pale umefungiwa, pale bado ambao huko, Yesu Kristo anakomboa, anaponya. Umepita hospitali, umepita kila mahali, haushaona usaidizi, kuna Yesu anayekomboa, anayeponya. Na kama huyu mtu ambaye alikuwa mahali pale alikombolewa, nawe utakombolewa. Ulali katika ukilala unanyongwa, unalala kuna mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako. Wengine unachukuliwa kiroho, unajipata kwa milima, wengine unajipata njia unatembea, wengine unakimbishwa na nyoka. Lakini nataka nikuambie kwamba kuna Yesu anayeponya, anaokoa, na siku ya leo Yesu anaenda kukomboa, Yesu anaenda kukuweka huru, na anaenda kuomba na wewe, na najua kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Kwa hivyo wewe ambao unayenitazama, kama vile nilikuambia, mimi ni Pastor George Kefa Morara kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center mji wa Ongata Rongai, Nairobi, Kenya. Najua kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Hii ni kipindi cha ukombozi na najua kwamba inaenda kutendeka. Kwa hivyo mahali ulipo, nataka uinamishe uso wako ili nikakuombee. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama watazamaji wangu ambao wananitazama, ninawakabidhi mkononi mwako Mfalme. Wewe ni Mungu unayeponya na hakuna jambo lisilowezekana. Na achilia damu yako ishia nafsi, roho na mwili, nikiwafungua ulimwengu wa kiroho, mwili. Kila roho ambaye inayewatesa na katana na hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila uchawi, nakemea kila uganga, nakemea kila ushirikina, mazingaombwe na maagano yote waliowekwa kwa kuchua na kutochua, na ivunja katika jina la Yesu. Ninawafungua ulimwengu wa kiroho na mwili, na kata kamba na kila minyororo, wala wana kazi na achia kazi, na achilia amani katika ndoa, nafungua ndoa, ninaachilia uponyaji wa mwili, hiyo magonjwa ya kukandamiza, ninakemea hiyo magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua ule mtazamaji kuanzia kichwa mpaka miguu, kila maumivu, kila maradhi na magonjwa kila aina ninaikemea katika jina la Yesu. Ninamfungua ulimwengu wa kiroho mwili, na hizo ndoto mbaya wanaoteshwa nazifunga katika jina la Yesu. Na achilia amani wanapolala, biashara zao nasiachilia huru, wanapoondoka, wanapoingia, na nena baraka na nena ulinzi. Asante Yesu kuwafungua, asante kuwaponya, asante kuwaachilia huru katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki, tutaonana next week na neema ya Mungu ikakutoshe. Ni ukombozi wa Yesu, na najua kwamba Mungu amekuweka huru na ataendelea kukutendea. Na wewe ambao ushaokoka, Yesu anakuita, chukua hatua ili ukaokoke na Mungu atakutendea. So God bless you. Shalom, shalom.